Zito kabisa ambao wananchi Yanga wamefika hapa kuja kushuhudia timu yao itafanya nini. Ihefu timu pekee ambayo imewafunga Yanga msimu huu wa NBC Premier League. Kumekucha, kumekucha, Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, soka la nyumbani, Novemba 29, uwanja wa Highland Estate mwaka jana 2022. Ihefu alisema Mayele hatatetema, hakutetema. Hawa ndo watakaochezesha mchezo ambao kila mtu anahitaji kuona nini ambacho kitatokea. Kikosi cha Yanga, Nasruddin Nabi ameanza na Fiston Kalala Mayele, laini ya tatu. Nyuma yake ni Faridi Musa, Tuisila Kisinda na Jezi Dukape. Ihefu wakianza na mfumo wa wachezaji wa 4 2 3 1, Obrey Chola Chirwa akisimama kama striker kule juu, na ni Buffalo striker Never Tigere Joseph Mahundi. Lakini Yanga anamkumbuka Never Tigere ambaye alifunga bao kali kwa la free kick. Zuberi Katwila yupo kwenye bench akiwa ni kocha mkuu wa kikosi cha Ihefu. Ni filimbi ya Omari Mdoe, jioni ya kisasi kuelekea usiku wa kisasi. Ihefu wanataka kupambana dhidi ya mwananchi Yanga ambaye anataka kulipa kisasi baada ya kufungwa mchezo wa kwanza. Faridi Musa anaweka sasa Tuisila Kisinda na control, cheza mpira na kama sasa ameushika mpira ule, alicontrol mpira na mkono Tuisila Kisinda, TK Master. Tuisila Kisinda bado uko na mali, Tuisila Kisinda, goal kick. Tuisila katikati ya msitu wa watu, kama anapiga akapunguza, akaweka shuta ambayo amekwenda nje ya lango. Juma Shaban, baiskeli imekubali. Juma Shaban anajaribu kuingia ndani kwenda ufunguni vizuri kabisa, ni kona. Alipelekewa pumzi ya moto Yahya Mbegu. Juma Shaban Dathira anapoka mpira ule, Mayele sasa, Fiston Kalala, Jezi Moloko, Shua Boy Salma Abubakar anamfinya mtu wadada. Umiliki wa kandanda 51% kwa Ihefu. Jaribu kumimina ndani kule, diving header nzuri sana Chirwa Play. Alijaribu kucheza vizuri sana wa kisasi. Ihefu watawazuia tuone wadada. Umiliki wa kandanda 51% kwa Ihefu. Jaribu kumimina ndani kule, diving header nzuri sana Chirwa Play. Alijaribu kucheza vizuri sana Faridi Musa sasa weka mpira ule kibao kata kile kona. Moja kati ya wachezaji wazao wanaofanya katikati yao kaenda zake Faridi Musa, katikati yao kapita kaenda zake. Jezi anakia tena Jezi Moloko anaita, lakini cheza vizuri kabisa, mguu wa shingo, mguu wa roho, yupo chini Jezi Dukape Moloko, winga ambaye ana bao moja na assist tatu msimu wa NBC Premier League. Alikula chini chini ile Juma Said Nyoso, wako kimya kimya. Tuisila Kisinda alikontrol na mkono mpira ule. Michezo mitano ambayo amekutana Ihefu na Yanga ama Yanga na Ihefu, michezo miwili ni kombe la shirikisho la Azam Sports na michezo mitatu ni NBC Premier League. Tigere yena Mudathiri yake anachukua mali, fair challenge sure. PBD Big Brain Defender cheza na El Capitano Mwamnyeto defender. Mayele sasa anauficha mpira ule, tan nzuri, mwamuzi asema ni foul. Free kick ielekezwe Yanga. Moloko aliweka mpira katika nafasi ambayo Mayele alitaka kupiga ile Zizu style, refa akasema ni foul.
Mwambie Samuel alisi asike. Mtu yupo ampe, release the ball mara moja.
Si mchezo, zinapigwa kuni, si mchezo hapa. Tazama hii ni kwa dada aliweka kuni, inaitwa ile mguu wa shingo, mguu wa roho. Kibwana Shomari Cheza mpira, mwamuzi akasema ni fair challenge. Sura ambazo zinafahamika kwa kiwango kikubwa. Tuisila Kisinda anaizungusha inswing Mwamnyeto. Loti Juma Shaban anamimina pale pale na kutajesi ameanguka chini. Tuisila! Hey! Tuisila Kisinda piga mpira umekwenda mawinguni. What a cross! Eneo zuri sana ndani ya eneo la hatari, ndani ya maguu 18 ya mtu mzima. Kundi mwana Petro Niko Wadada, goal kick. Mayele na boli. Mayele Fisto cheza goalkeeper Fikirini Bakari Egu piga pasi kama ataki Chiro Press topa Mudathir Yahya Sudaya Bemba Jezi Maloko pita kunipita kule uka cross ndani kule Fikirini Bakari cheza vizuri kabisa. Kijana Nasri Nabi ni Tuisila Kisinda mali na kataa. Mwamuzi sasa anakwenda kumuonesha kadi ya njano Chirwa Obrey. Mudathir Yahya through pass inakwenda kwa Kibwana Shomari kwenye control. Oh. Mali imetoka mguuni. Alikuwa ni pasi masa Mudathir Yahya Bas alichungulia kamuona Kibwana amesha overlap, akapiga right pass, right position, control ikakataa, mpira ukakataa kwenye mguu. Ni Dickson Job sasa, BBV Mudathir Yahya Bas, Mudathiri anafikiria, Mudathir Yahya pamoja na Mayele. Kulikuwa na nafasi kadhaa angeweza kufanya kitu, lakini Mudathiri alichagua kupiga, ye mwenyewe anashangaa. Ni half time uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni live, ni live, ni live kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ligi kuu ya NBC. Sure Boy Babu Kaju, Tuisila Kisinda sasa yena wadada. Kisinda weka cross katika nafasi ile, cheza vizuri Yahya Mbegu, bado mpira uko pale pale, Fikirini na ucheza kwa mkono, anaupangua ule Joseph Petro. Tuisila katikati ya wawili, Leni Kisu, Tuisila Kisinda yuko pale, Tuisila Kisinda, mpira sio mkuki kwamba utachoma upite, ilikuwa ni tight angle. How can you score in that angle? Tuisila Kisinda cha kupiga kama nyoka pale pale ipo golikipa mzee wa kujaza mitungi ile. Sure Boy weka ndani kule, cheza Fikirini Bakari. Mechi ikiwa ngumu kwa timu zote mbili. Mudathir Yahya pass, mcheza maridadi, uwanja unaitika. Yanga wanatengeneza usiku wa kisasi, usiku wa kisasi kwa Mayele, usiku wa kisasi. Na msasema ni kona, kuna slide, ni kona. Fiston Kalala Mayele off target. Kisinda control nzuri, final execution itakuwaje? Kisinda anajaribu kuizungusha ndani, Mayele, goal kick ya punje ya mtama, anaweza akafanya jambo. Cross nzuri na mkuta King Mayele, Pele wa Jangwani huyo. Mwamnyeto sasa na chanja mbuga, ni foul. Referee kwambia ni foul hiyo hapo. Kadi ya njano kwa Tigere. Wananchi Yanga, Kennedy Musonda KM Kuingia Tuisila Kisinda, TK Master nje, hajawa na mchezo mzuri katika dakika 62. Kibwana anakwenda nje, anaingia Lomalisa, Joyce Mutambala, Ambundo yuko pale. Ozambia tulia Kennedy, acha mzuka baba, acha mzuka hii Yanga. Inakwenda kwa Ambundo. Baada ya kwanza Kennedy Musonda, sasa Musonda. Kona. Watu oya oya, Kennedy Musonda wateran katikati ya wawili. Wakamzuia. Yanga wanaanza. Lomalisa anaizungusha engine cross ndani kwa Fikirini, cheza vizuri kabisa. Sasa wananchi wameshamleta ndani Kennedy Musonda. Atafanya nini? Oho, Mayele sasa. Mayele cheza mlinzi yule. Bado Fikirini anasubaa. Fisto! Mwamba huyu hapa. Ukimwona tu jua kazi ipo. Mwamba huyu hapa. Usiku wa kisasi, usiku wa kisasi, usiku wa kisasi. Unalipwa, unalipwa, unalipwa kwa gharama yoyote ile. Goalkeeper Fikirini Bakari ameuza shamba la babu yake, ameuza shamba la mama yake. Wananchi wanafurahi sasa baada ya mtetemo kusikika. Wakasema Mayele hatetemi, leo anatetema. Fikirini ameshangaa mwamba ametokea wapi? Fiston Kalala Mayele, ndendende ndendende, mwamba huyu hapa, bonge la striker, mkonga anajua kucheka na nyavu. Hiyo hapo goalkeeper amechomesha, alianzisha mpira kawa anatoa macho tu. Fiston Mayele, reaction ya mwanaume huyu, mwamba huyu hapo, ukimwona ujue kazi ipo. Alipambana Juma Nyoso na akatetema usiku wa kisasi. Ta ta usiku wa kisasi. Imewekwa pembeni sasa, Mayele anamwekea Musonda. Musonda alimegewa pasi na Mayele akascrew shoot ile, lakini mpira umekwenda mikononi mwa Fikirini Bakari. On target. Oh. Clement Mzize in out, Jezi Moloko striker anaingia kwenda nje, Jezi Moloko, King Mayele, Fiston Kalala, Musonda, Ambundo. Dickson Ambundo alidundika kama Beatles, weka shuti moja kali kweli kweli. Mzize yuko na mpira ule, Mzize anamwekea sasa Ambundo. Ambundo ameshindwa kudundika kama Beatles. Nafasi ya wazi kabisa, Musonda ameshika mdomo wake. Kennedy Musonda anamchungulia. Kennedy Musonda akiangalia, vipi kijana wangu Ambundo? Isa cheza na Ambundo, mpira unakuwa mfupi. Rashid Juma. Rashid Juma. Goal kick. Joyce Lomalisa. Angalia kikoi alichovishwa Faridi Musa na mtaalamu Yahya Mbegu. Sure boy. Alimkalisha mtu. Watu wakaita na kigoda, leta kigoda hapa mtu akae. Pigwa udambu udambu. Dakika 90 zinakaribia sasa za kuhesabu kisasi, usiku wa kisasi cha haki. Yanga wamelipa kisasi, wameshinda na kuchukua alama tatu. Tofauti ni kwamba walifungwa 2-1, lakini Ihefu amefungwa 1-0 katika uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yanga 1, EF 0. Ni full time.